Tumeanza kwa mafanikio makubwa toka tumeanza kuwaweka vijana, tumekuwa tunafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya chini ya miaka 10, 12, 13 mpaka 15. Vijana waliocheza hii under 17 ya CECAFA ni wale ambao walishinda, ni mjumuisho wa wale ambao walishinda kombe la miaka 15 Zanzibar mwaka 2024, lakini pia walioshinda mwaka jana 2025 Ghana. Kama mna kumbukumbu nzuri, Zanzibar kule walicheza na Guinea fainali ambayo ilikuwa bingwa mtetezi, tukaweza kushinda kwa goli moja. Lakini pia mwaka jana tulicheza na Senegal Ghana kule, baada ya kumtoa robo fainali, kumtoa Ghana mwenyeji. Kwa hiyo fainali tukakutana na Senegal. Kwa hiyo sisi Senegal sio mara ya kwanza kukutana nao, lakini pia wakati tuko Zanzibar pia tulicheza nao robo fainali, ndio nusu fainali, tukaweza kwenda fainali na bingwa mtetezi Guinea. Na vijana hawa tumekuwa tunafanya scouting nchi nzima, lakini pia tunakwenda kwenye michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA ndio tunakuwapata na tunaweka Tanga kule, na Tanga kule vijana wa kike na kiume wako karibia 110, na kwa sababu wanatoka mikoa mbalimbali. Ambaye alikuwa anasoma shule ya msingi tunampeleka shule ya msingi, ambaye alikuwa anasoma shule ya sekondari tunampeleka shule ya sekondari, ambaye alikuwa shule ya serikali tunampeleka shule ya serikali, ambaye alikuwa shule ya private tunampeleka shule ya private, na tunalipa fees sisi. Na wanapofikisha miaka 15, 17 wana graduate, wanaondoka, kwa sababu sisi kwenye utaratibu wetu hatuendelei nao tena, wanakwenda kwenye vilabu mbalimbali, na wengi wao wanakuwa kwenye timu za under 20, wanacheza ligi ya under 20. Na hawa vijana ambao bado wako kwenye umri na bado wanaendelea kuwepo kwenye kituo wanacheza mashindano mbalimbali. Lakini kama mnavyojua, ili uweze kuja kwenye AFCON lazima uqualify kwenye zone. Kwa hiyo wamedominate kwenye zone, kama under 15 wanakuwa mabingwa, under 17 wanakuwa mabingwa. Toka tumeanza hiyo program tumekosa mara chache tu. Mara moja ndo tulikosa, ambayo tuliingia fainali, nusu fainali na South Sudan, wakatufunga kwa penalty. Kwa hiyo waliwakilisha CECAFA kwenye AFCON ilikuwa Somalia na South Sudan. Lakini baada ya hapo hatujakosa. Tulikwenda tulicheza kule Kigali, lakini wakati tumefika Morocco hapa kwa ajili ya AFCON ndio ikatokea COVID. Hatukucheza, tulirudi. Kwa hiyo miaka yote huwa tumekuwa tunashiriki, na ilikuwa kuna gepu inachezwa miaka miwili. Mwaka huu akicheza under 20, mwaka unaofuata wanacheza under 17. Lakini FIFA kuanzia mwaka jana walibadilisha, wakawa wanacheza under 17 kila mwaka, kwa sababu wametaka kuwe na mwendelezo.